Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Leo bana tumefunga safari kutoka Mwanarumango kurudi tena mjini bana. Tupo nyumbani kwa mama yetu Mama Salama bana. Kwa yale tuliyoyakuta kule tukasema hapana, lazima tufike kituo cha kwanza kwa Mama Salama, tujue nini kinachoendelea kule.
Inaonekana leo mnarudi.
Mama, habari ya saizi?
Kwa hiyo leo kazi yenu kutembea, leo mmekuwa doria.
Kwema.
Kwema.
Habari ya maisha?
Safi.
Bana, mwanzo ulitudanganya. Leo tumeshuhudia kwa macho yetu kile kijiji tumeenda, tumeona live kinachoendelea.
Niliwadanganya vipi?
Vipi? Uko poa lakini?
Niko poa.
Maisha yanaenda?
Mkubwa Mungu.
Bana, sisi kwanza tukianza na safari yetu tuliamini kuwa Mwanarumango ni mbali sana.
Kwa wewe sasa mwenye uelewa mdogo. Ehe.
Kwa ninyi mliotuelekeza. Lakini leo tumefunga safari mpaka kufika Mwanarumango.
Ah, mimi nikwambia Mwanalumango mbali kuhusiana na nini? Ni yeye pana kaumbali na mama utakuniambia Mwanalumango ni kama unavotoka hapa kwenda Buguruni.
Hapana.
Sasa.
Okay, lakini kwa kile tulichojionea kule ni kitu cha kushangaza sana. Mama yetu Mama Hadija amerudi kule na sisi tukasema hapana, awamu hii lazima twende tushuhudie A to Z nini kinachoendelea. Kiukweli tumejionea na tumemwona mganga wake, aliyoaminika kuwa ni mganga wake, lakini by the way kwetu sisi hatukuwa na imani sana na yule mganga, na sidhani hata kuwa kuna watazamaji pia wanaweza kumwamini sana kwa jinsi mganga alivyokuwa anaonekana, kwa mbwembwe alizokuwa nazo. Kuna vitu vingi sana kidogo tulishangaa tukasema, hao ndio hao waganga wa kidijitali.
Yule hana udigitali wala hana nini. Yaani yule mganga ushubwada usichokijua. Maana kuna mganga afu kuna maganga. Yaani yule ushubwada kazi yake tu kututrendishia zile kaniki nyekundu na nyeusi. Hana cha uganga, hana lolote.
Lakini kuna vitu amempatia Mama Hadija.
Ndio tunavisubiri vifanye kazi.
Kwa jinsi mambo yalivyokuwa pale katika eneo lenyewe la tukio.
Yaani labda nikwambie kitu kimoja usichokijua.
Ndio.
Mama Hadija pale yule kumweka yule, maana yule si yule kumweka yule mpumbavu. Ile kaeka kama cover. Yule ni mchawi mwenzie. Hasa ulimwona wapi mchawi akaenda kwa mganga nayo? Si maajabu hayo.
Yeye alisema kuwa yule ndo mganga wake.
Ukimuona uko anakoenda basi jua yule ndo mchawi mkuu. Umeelewa vizuri? Na yule mtoto sio mchawi mkuu wala nini. Mimi nakwambia yule mtoto yani hana maajabu. Sio unanielewa ninaposema kitu hana maajabu? Maana ndo mada unataka tuanze nayo. Mtoto hana maajabu. Yaani mweupe yule.
Mweupe.
Yaani mweupe.
Ukiwa na maana gani?
Yaani hana nguvu yoyote. Usichokijua mimi yule nishamfumua yule. Nishatupa hadi vitu vyake anavyofanya sisi ndio tunguli sisi nini nimetupa tupa huko na asijazulika ndo mpaka sasa hivi unavyoniona hivi.
Sababu ilikuwa nini labda? Kidogo unaweza kutuambia na watazamaji ambao hawajawahi kushuhudia kitu kama kile.
Yaani yule usichokijua kuna kipindi alikuja mtaani kwetu. Katolewa na Mmadio kwa Mwanalumango. Kaletwa mtaani kwetu. Kuletwa mtaani kwetu akawa sasa anawatapeli watu. Kwamba ni amejitrendisha yeye ni mganga. Kwa watu wanaenda. Badala zile dawa wanazo hapa kwenda kuwasaidia zinaenda kuwazuru. Si unanielewa? Sasa kitu kama kile kwa kweli kilivyonifikia, sikutaka kulaza damu. Na usiku wake alikuja kwangu kunijaribu. Mimi najaribiwaga. Yaani ile kitendo cha kunijaribu mimi mpaka kilingeni kwake, toa toa yale madude yake yote. Nikamkanda makofi ya kutosha. Oh, mimi sio mganga kweli. Oh, mimi we mama noma. Oh, si mimi nini nini. Kajishusha tena akajishusha kabisa. Leo kaniambia mama Hadija anamtegemea yule, wewe unaelewa mpaka hapo. Yule hana cha uganga, hana cha nini. Ila yule ndo anamfundisha kazi ya uchawi, ndo ameanza kufundishwa.
Yaani anayefundishwa ni nani? Yule mganga?
Yule mtoto yule. Hana uganga, yule ni mtoto tu mmoja. Mganga gani meno yake kama anakula pipi zilizokamzuru meno babu. Mganga gani? Asiweze kujiganga yeye meno akaganga kuweza.
Lakini kwa jinsi ilivyo, na tumejaribu kuongea na Mama Hadija, tukamuuliza sababu ni nini. Sababu kubwa ni moja, Mama Salama. Sababu ya pili ni mwanae Hadija akiwa anamshutumu kwa yale aliyoyafanya. Nadhani mwenyewe unakuwa unayakumbuka Hadija aliyoyafanya. Sasa hatukuelewa, ila anataka amkomoe mwanae. Wewe unamshaurije kabla ya kufika popote, yani kabla hata hajafanya kitendo kama hicho? Labda wewe unaushauri nini kwa Mama Hadija?
Unajua yule mama, sijui mama sijui dada, sasa nimeweka kwenye grupu gani? Yule ni chizi.
Nichize.
Ehe. Kwa nini chizi? Siku zote mwanao anapokukosea mnatakiwa mkutane wawili, wewe na mwanao. Mkae mjadili hilo. Yaani wewe mwanao anakukosea, wewe mwanao kwa akili zako unamwendea mwanao kwa mganga kwamba ukamloga. Ndio maana kwamba mpaka hapo unaelewa.
Hapana.
Yule mtambo. Na hata mwanae kumfukuza, sijui kumzalilisha, yani kumtimua mbele za watu, kumtolea manguo nje.
Kwani hiyo hajawahadisia kama kamtimua mwanae jana?
Alimtimua
Sasa na nyie hamkuwepo eneo la tukio kumzalilisha mwanae vile. Leo mwanae wewe umuendee mpaka kwa mganga. Wewe yule mama unamwona ana akili vizuri yule. Yaani lile tumbo lilomwelemea kaa na mimba, ile sasa sio tumbo, mle kumejaa madudu.
wadudu.
Ehe. Na kama sikosei lile tumbo linafuga uchawi. 100%.
Sasa hapo si umeingia ndani kabisa, hizo ni chuki zenu bana.
Sio chuki. Unajua kuna vitu ambavyo viko afisho, hata ukiviangalia mwenyewe vinajieleza. Mtoto akikosea huwezi kumfanyia vitu kama hivyo. Mtoto kanyia mkono unaukata wewe. Sasa hivi tungekuwa mama wote vibubutu. Lakini mtoto anaponyia mkono unausafisha, maisha yanaendelea. Kwa sababu la kwako baya baya la kwako. Sasa wewe wa kwako. Lakini wewe wa kwako wewe unataka wewe ndio unamzuru. Sio ina maana anatupa nafasi gani maadui? Sina mimi naweza nikapitishia jambo langu alafu nikasingizia ni wewe.
Kweli.
Yule akili ana asichokijua. Angekaa chini na mwanae wakae wajadili. Haya maisha tu. Na hamna mtu ambaye hapa duniani akosei. Asokosea labda malaika. Malaika mwenyewe kuna saa anamtibua Mungu huko, anapewa adhabu. Kwa hiyo vitu vya kukosea viliumbwa na vipo. Kwa hiyo hata mwanao anapokosea unatakiwa ukae naye chini uongee, mambo yaishe. Wewe unamdhalilisha mwanao kwenye mamidia. Mimi Salama ananikosea sana, lakini kumdhalilisha kwenye mamidia siwezi. Hata mnishawishi kwa design gani siwezi. Labda mnifume ndo bahati mbaya namchamba na namchambia ndani kwenye corridor. Siwezi kumchambia barabarani.
Sawa, lakini Mama Salama inaonyesha kabisa kwamba hauna imani na yule mganga kama sisi ambavyo tulikuwa tuna naye imani. Lakini kwa vile vitu alivyopewa Mama Hadija, kuna baadhi ya dawa tumeona kwa macho yetu akikabidhiwa.
Sasa nikwambie kitu kimoja, nyamaza kwanza, niache nina moto.
Ikitokea akamdhuru mwanae.
Usichokijua, yule sio mganga kama ninavyokuambia. Yule mtoto sasa hivi ndo anafundishwa uchawi. Kwa hiyo zile dawa zimetoka kwenye mizimu, ila nyinyi mnaonyeshwa yule ni mganga. Si unaelewa? Kwa hiyo Mama Hadija sasa hivi kwa nguvu yoyote anayotumia Mama Hadija kashasamehewa na mizimu baada ya kurudi Mwanalumango kujiplease kwa mizimu yake. Kwa hiyo yule dawa sasa hivi apewi direct. Ndo linatafutwa cover kama vile anaekewa anapewa dawa ndo am.
Ape.
Kwa hiyo yule mtoto hana dawa, ina maana zile dawa zimetoka kwa mizimu.
Sasa kwa nini amekabidhiwa yule mtoto amkabidhi Mama Hadija?
Amekabidhiwa yule mtoto ndo anafundishwa kazi, nyota yake bado changa, yule bado mtoto. Kulikoni lile gubegube lishafanya mambo ya ajabu ajabu sana huku duniani. Kwa yule mtoto ndo anamtumia, ndo ameanza kumtumia kwa sababu yule mtoto usichokijua, yule mtoto bado bikra wa kiume. Kwa hiyo yule ndo anastahili kushika zile dawa kwa sasa. Na ndo sheria ya mambo yao.
Ndio.
Yule mtoto anatakiwa ashike kwa sababu yeye bado hajaanza kufanya mambo ya ajabu.
I see, lakini kuna vitu fulani amevifanya pale kidogo tukaanza kusema labda ni mganga. Lakini kuna wenzetu pia wakasema hapana, huyu atakuwa sio, atakuwa na act tu kwamba yeye ni mganga lakini hamna uganga pale.
Yaani zile ni mbwembwe na amefundishwa afanye vile ili nyinyi muone ni mganga.
Kafundishwa.
Na ili nyinyi muone zile dawa katoa yeye. Ushanielewa? Lakini hamna cha dawa kutoa yeye. Jamani, atakayesema yule mganga na dawa atakazopewa na Mama Hadija, jua ni dawa zinazotoka kwenye mizimu na zikikuzuru ni shobo zako.
Na we mwenyewe je, hazitakuzuru?
Mimi siwezi kukataa kwa sababu ile inayotoa dawa ni mizimu. Ushanielewa? Ile ni mizimu. Sio Mama Hadija, dawa zinatoka huko. Jamani, hizo dawa, yani na zile sio dawa, zile ni za kuzuru watu.
Bana mtazamaji bana, leo ni siku yetu ya kusafiri tu. Hapa tuko nyumbani kwa mama yetu Mama Salama, tukiwa tumetokea huko Mwanalumango.